Good morning, good morning. Mambo mazuri kabisa bwana. Siku nyingine tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia yaliyoandikwa kwenye kurasa mbalimbali za magazeti asubuhi ya leo. Kama ilivyo ada, hili Kishamba TV, mimi jina langu naitwa Juma Ayo, lakini siku mwenyewe hapa nitakuwa na Double T Teddy Tino, tukiwa tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuangazia yaliyoandikwa na tuna magazeti ya michezo, Teddy.
Kabisa, mimi mkononi mwangu nimeshika gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani.
Ndio.
Na wewe nakuona huku na gazeti la Sport Extra. Ni uhondo tu.
Alhamis, naam, Sports Extra. Gazeti hili limeanikizwa na mambo matamu kweli kweli.
Tujuze ni kitu gani ambacho kimeandikwa hapo tukianza na Sport Extra.
Na tukianza na Sport Extra, mtazamaji, na ukitazama katika ukurasa wa mbele kabisa hapa kuna habari inakwambia wenye ligi tumeanza kazi, Yanga yaichakaza KMC yaweka rekodi
Ndiyo. Jana ushindi wa magoli 5 dhidi ya KMC.
5-0, sema 5-0.
5-0 dhidi ya KMC.
Mbona hiyo sifuri ulikuwa unaiacha?
Kitu gani kimekuvutia sana Juma jana?
Hey. Hii Yanga hii itakuja kumpiga mtu goli 10.
Kwa sababu ya goli 5 ambazo jana kafunga KMC.
Yanga walikuwa wanatiririka, kitu ambacho kimeongezeka sasa hivi kwa upande wa Yanga, wakiwa na mpira wana speed sana. Mwalimu Gamondi ni kama Pep Guardiola.
Wanasemaga hakuna kipara mbovu.
Yule jamaa mpira wake uliokuwa unachezwa jana wako speed, yani walivyofanya, lakini na KMC nao walisababishwa wafungwe goli 5.
Kwa nini?
Walikuwa wanataka kupishana na Yanga, yaani kuna muda walifikiri Yanga wanaweza waka,
Si ndio falsafa ya mwalimu, yeye hana muda wa kupaki basi. Yaani we njoo na mimi nakuja, tukutane katikati tucheze mpira.
baada ya kukutana ngapi?
Yametokea maafa, goli 5.
Sasa hiyo 5 si kipindi cha pili magoli yalianza kuingia kwa sababu alifanya mabadiliko, wakaingia kina George Makanga, lakini bado waliwaingiza watu ambao type yao ni kutaka kucheza mpira.
Tazama.
Na Yanga wana watu ambao wana uwezo mkubwa. Unapocheza na Yanga waachie wacheze, ndiyo waachie wacheze, alafu wewe uzibe nafasi, kwa sababu Yanga kipindi cha kwanza kuna wakati KMC walikuwa wanakaba kwa nidhamu, Yanga wakawa wanashindwa kufunga na kutumia nafasi wanazotengeneza.
Wape heshima. Ukitazama pia hata fiziki ya KMC na Yanga ni vitu viwili tofauti, tena kuna gepu kubwa sana.
Afisa habari jana nimeona mnamuoji pale,
Amenywea kweli kweli.
lakini alijua au alifurahia.
Alinywea kweli kweli. Alifurahia nini?
Pacome Konkon watupia ki akamatiki katika gazeti la Sport Extra.
Jana ulimtaja Konkoni, kasema atafunga. Pacome kafunga. Aziz Ki ndo balaa.
Bwana Konkon ni mzuri, japo lile goli nalo lilikuwa la kimazabe mazabe.
Konkoni vipi? Alidakia ndani goalkeeper.
Sasa ile ilikuwa nipige nikupige.
Sasa kadakia?
Sisi tunataka Konkon afunge, yani ile yani kama Mayele kaweka kashusha chini kaweka.
Yaani mali kaitafuta. Kufunga ni sanaa na kila mtu ana sanaa yake namna ya ufungaji.
Sawa. Sasa kwa sababu jana kafunga, lakini nimependa kitu kimoja kwake, hatoki kwenye box.
Anazunguka mule mule ndani ya 18.
Mimi kama ni kocha wa Yanga namchukua Konkon namweka pale, alafu namchukua Musonda anatokea pengine pembeni ama aanzie nje. Kwa sababu Musonda anapenda sana kukimbia nje ya box.
Kuzunguka
Yes, anataka akachukue mpira aje nao kwenye box. Konkon anakaa pale. Cross zile za yao yao yule na urefu wake kila likija ndani.
ndani.
Mimi nakwambia, unajua mimi nimecheza mpira, yule cross za yao yao.
Na mimi nakujua umecheza mpira na wewe ni moja ya mastreka ambao ukipata nafasi unatakiwa upate nafasi 10 ili ufunge goli moja.
Ndio cross za yao yao zile.
Juma, tuendelee.
Yule nani Moloko alipewa cross na yao yao akakosa, lakini pale kwa urefu wa Konkon ndani.
Ndani.
Kwa hiyo bora kocha aanze na huyu alafu aanzie nje Musonda.
Goli la Mudathiri.
Goli nzuri sana.
Alimkadiria tu goalkeeper.
Lakini kipindi cha kwanza pia alikosa goli, alitakiwa kufanya hivyo. Jana viungo wamefunga wengi kuliko washambuliaji na beki jana akafunga.
Washambuliaji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo bado mnaendelea na ule mjadala kwamba mbele pako butu.
ndio, kwani unafikiri goli 5 ndio tayari matatizo yameisha? Hapana. Wakati fulani mnaweza mkapata goli 5 kwa sababu mpinzani hayuko vizuri, lakini wanaofunga ni akina nani? Kwa hiyo inatakiwa washambuliaji wasibweteke kwamba sasa tumepata goli 5.
Sio kama
Mshambuliaji aliyefunga jana ni nani? Si Konkon tu.
Konkoni, sio kama ndo falsafa ya mwalimu bwana anataka timu nzima icheze mpira na nafasi zipatikane na kila mtu afunge.
Sawa, hiyo ni nzuri, lakini Tunataka washambuliaji kwanza wawe ndiyo kazi yao. Hiyo ndiyo kazi. Yaani kazi ya Job sio kufunga. Sawa? Kazi ya Job ni kuzuia.
Sawa, tuendelee Juma.
Kwa washambuliaji wawe makini kwanza, alafu wengine watapata kwa kufunga, sio mbaya.
Sawa, eh?
Gazeti hili bado nina gazeti la Sport Extra. Kuna habari picha hapa ina Pacome ni hatari. Inaona ameonyesha mkono.
Kobe ni balaa.
Sasa hivi nimeona watu wanasema ni Zinedine Zidane. Tuone, lakini Baleke apewa mabao 30 Simba anatakiwa afunge mabao 30.
Profesa wa boli. Hakikisha msimu unamalizika una 3-0.
Hawezi kufunga 30.
Hiyo rekodi ya matching wanakwenda kuivunja hiyo.
30. Hii ni kwenye ligi ama mechi zote? Kama ni mechi zote sawa.
Hapo sawa, ila kwenye ligi
Lakini hata 20 ngumu. Kwenye ligi.
Kwenye ligi haiwezekani. Ligi.
Bupandwa kama Kalebezo ya fuzu nusu fainali kwa matuta. Hii ni Shigongo Cup huko kwao. Robertinho tulieni, Onana atafunga sana. Onana tulimsema wakati anakuja.
Tulimzungumza.
Mtu hatari, mtu chuma, mtu bingwa.
Tumpe muda. Tumpe muda.
Ana goli ngapi kwenye ligi?
Haya sasa ni maneno yako.
Ana goli ngapi kwenye ligi?
Haya sasa ni maneno yako.
Luis sasa kimeeleweka Simba, gazeti la Sport Extra. Luis eti kimeeleweka sijui, lakini Luis bado sijui kimeeleweka nini.
Limeandika namna hiyo.
Jipatie gazeti lako la Sport Extra. Gazeti lako linasemaje mwana Sport?
Mimi nimekamata gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa hapa ni kama kawaida, Yanga hii semeni nyie, wakatokea pale matokeo 5-0. Lakini pia yaanza ligi kibabe, tachi ya Pacome hatari, Aziz Ki mpya.
Hey.
Hatari kweli kweli. Wametokea pia pale na msimamo ambako top 5.
Tupe msimamo.
Yuko Simba anashika anaongoza akiwa na alama 6, Mashujaa ana alama 4, KMC anafuata Geita ana alama 3, ana alama 4, yuko nafasi ya 3, Yanga yuko nafasi ya 4 ana alama 3, Azam nafasi ya 5 ana alama 3. Huo ndio msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara ulivyo mpaka hivi sasa. Habari nyingine katika gazeti hili ni Robertinho kufyeka watatu, Phiri akiri ana deni awashukuru mashabiki. Bwana, kwenye kufyeka hapa Juma, kuna taarifa, kuna wachezaji watu wanakwenda kufyekwa. Jimson Mwanuke anakwenda kufyekelea mbali, goalkeeper Feruz.
Fyeka. Fyeka. Feruzi eh? Fyeka.
Lakini pia na mchezaji mwingine ni Mohamed, yule mshambuliaji Mohamed Musa anakwenda
Yule aliyetoka Zanzibar.
na kufyekelewa mbali.
Fyeka. Yaani kwa hali iliyopo pale sasa hivi, kwa pressure iliyopo pale sasa hivi, wakatafute mazingira mengine.
Fyeka. Hata Mwanuke Feruz
Jimson anacheza namba ya nani? Anacheza namba ya nani?
tokea amekuja pale hatumuoni.
Ninyi ndio mnataka nani? Kocha afukuzwe. Ampange Jimson akachomeshe pale, mwanze kusema tuachie timu yetu.
Waliosajiliwa wote si bora acheze. Kama wote waliosajiliwa ni bora acheze, wote si wachezaji, wote si wachezaji wa Simba.
Yaani hivi Jimson ni beki. Akacheze nafasi ya nani?
Unaangalia pale.
Hali iliyopo sasa hivi pale. Moses Phiri mwenyewe hapa na superstar wake kuna muda anaanzia nje, alafu nataka Feruzi nani au yule nani Ahmed Musa aanze. Au sasa hivi Simba wana magolikipa wanne wote hatari.
Kipa mmoja anafyekwa.
Baada ndio sasa hapo unataka Feruzi akadake kwa nani pale?
Huyu Feruz.
Mzungu mwenyewe hajacheza. Unajua kwa hali iliyopo sasa hivi Simba, hata mimi ningekuwa Feruzi mwenyewe ningeshaandika barua, naombeni mimi niondoke.
Namzungumza mzungu.
Aende nani? Aende JKT Tanzania.
Bana, tukimalizia hapa, mashujaa wa Mkuna Baresi striker Namungo apiga hesabu kali. Kurasa za mbele hizo.
Ukurasa wa nyuma hapa kwa haraka haraka, Mount majanga Manchester United.
Majeraha tena huyo.
Huyu sikaenda juzi tu.
Majeraha tena na majeraha.
Kadi ya Mac Allister yafutwa, wenzetu wanafuta kadi
Baada ya kukata rufaa, walikata rufaa Liverpool na ameshinda.
huku sisi ukikata rufaa watu wanakula ushushu tu.
Unaliwa kichwa mapema tu.
Upasuaji wa muondoa Guardiola Man City atakaa nje mechi mbili. Ni katika gazeti la Sportex ukurasa wa nyuma.
Mechi mbili. Mwanaspoti kurasa za nyuma limeandika Waarabu wamkataa Greenwood. Klabu za Saudi Arabia zimepigwa marufuku kabisa kumsajili Mason Greenwood kwa sababu ile kashfa, wanaogopa kashfa ile.
Ile ni mbaya.
Huyu bwana mdogo ni kama ana kinuksi fulani hivi.
Sio nuksi, huyo ashapotea.
Ungekuwa ni huku kwetu sisi, unyanyasaji alimpiga mpenzi wake.
Alibaka Ilikuwa ni unyanyasaji.
Lakini pia habari nyingine hapa ni amekatwa. Bali picha hapa tunamuona Kylian Mbappe na taarifa zilizopo ni kwamba bwana wachezaji wa PSG walipiga kura kumchagua nahodha, yeye alipata kura moja tu kutoka kwa rafiki yake.
Ambaye ni Hakim Ziyech.
Waliobaki wote wakamkataa.
Waliobaki wote wakala kichwa.
Ah, watu wanafiki.
Amekatwa.
Teddy, basi kwa siku tunamaliza, lakini kiukweli ligi iko moto. Na mimi nikwambie baada ya Yanga kuanza sasa tunaona ligi safari Yanga bado wako vibaya.
Wako vizuri.
Wako vizuri.
Nyie ndio mlikuwa mnazungumza mnasema kwamba kaondoka Mayele, limeondoka benchi la ufundi, Yanga inakwenda kujitafuta upya.
Mimi sikuwahi kusema hivyo bwana. Mimi kama niliwahi kusema kwamba Yanga wana shida hiyo, kwanza ameondoka Mayele, mimi siku labda nilikuwa naumwa.
Hujawahi kusema? Hata kwenye kurasa zako?
Hamna. Mimi nilisema Yanga iko vizuri.
Wewe huyo.
Mimi sijawahi kusema.
Tuondoke Juma. Bwana, shukrani sana mtazamaji ambao ulikuwa ukitufuatilia tokea mwanzo tukikuchambulia na kudadavulia kile ambacho kimeandikwa katika magazeti haya ya michezo. Tulikuwa na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani pamoja na gazeti la Spoti Extra. Hatuna la ziada. Tukutane tena hapo kesho tukiangazia magazeti ya kimichezo atakuwa yameandika nini. Jina langu ni Teddy Tino Double T, nilikuwa na Juma Ayo. Tunakutakia siku njema.